Hii ni Mchuchuma TV na kuletea taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima. Watu sita wamefariki dunia na wengine 12 kujeruhiwa baada ya kupata ajali ya gari namba T 733 BBP iliyokuwa ikitokea Makete mjini kuelekea kata ya Tandala na kupinduka katika kijiji cha Nduramo kilichopo wilayani Makete mkoani Njombe. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi John Mori amesema chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi wa dereva aliyekuwa akiendesha gari hiyo. Kutokana na tukio hilo kumepelekea mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe na viongozi mbalimbali kufika katika hospitali ya Ikonda iliyopo wilayani Makete ambapo majeruhi wa ajali hiyo wamefikishwa kwa ajili ya matibabu. Lengo la kufika hapo ni kuwapa pole wahanga wa tukio hilo. Aidha, Mtaka amesema matibabu na mazishi ya waliofariki katika ajali hiyo serikali imechukua jukumu hilo kwa hali na mali, hivyo amewataka madaktari wa hospitali hiyo kutoa matibabu kwa wagonjwa wote bila kubagua, wale ambao hawana bima za afya wapate matibabu sawa na kuendelea kutoa ushirikiano baina yao na serikali.
Sisi kama serikali ya mkoa tulipata taarifa kutoka kwa mkuu wa wilaya, alitujulisha juu ya ajali iliyokuwa imetokea, na immediately tulifanya hizo communication, na tunashukuru kwa hatua zote za toka mwanzo mpaka tulipofika. Na sisi kama serikali ya mkoa matibabu ya watu wote ambao wamekuja hapo kwenye ajali yafanyike. Tunajua katika watu wapata ajali wale ambao ni majeruhi, kuna ambao hawana bima na kuna watu ambao wana bima, wengine ni wazazi wana bima za watoto zile kubwa, lakini pengine kuna watu ambao wana bima za kawaida hizi ambazo ni bima CHF iliyoboreshwa, ambao pengine inaweza simpe matibabu ya hadhi ambao yuko kwenye hali ngumu. Kwa hiyo serikali ya mkoa tunaelekeza matibabu yote yafanyike equally, na pale ambapo results itapeleka kwenye gharama ambazo ni za kifamilia, gharama zile zile kwenye ofisi yetu ya mkoa tuone namna ya kuweza kuzilipa. Kwa hiyo kusiwe na ucheleweshaji wa matibabu kwa sababu ya negotiation ya bima hana bima. Matibabu yote yafanyike kwa wakati mmoja na tufanye cross check up, cross follow up, kwa maana ya ofisi ya mganga mkuu wa mkoa ifanye uangalizi wa karibu na ushauri wa karibu. Kama tutaona matibabu ya hapa kwenye baadhi ya mivunjiko hayaruhusu, basi tukuwe na taarifa ya pamoja ili tuweze kwenda kwenye rufaa, kwa sababu hapa ni hospitali ya Ikonda, lakini ukipima ukaona uwezo wa hospitali ya Ikonda pengine ni vizuri wakaenda hospitali ya mkoa au hospitali ya rufaa ya Mbeya, ama mivunjiko italazimu kuwapeleka kwenye hospitali yetu ya Moi ya Dar es Salaam. Sisi kama uongozi wa mkoa tuko tayari. Kwa hiyo tusiwe na delay kwenye kufanya maamuzi, kwenye kusubiria jambo lolote ile, pengine kwa sababu ya gharama au jambo lolote. Na tuwape comfort familia za wale ambao wamepata majeruhi kwamba kama serikali ya mkoa tunakuwa na responsibility ya moja kwa moja kuhakikisha kwamba matibabu haya yanafanyika. Na kwa wale ambao wamepoteza maisha tunatoa pole nyingi sana kwa familia, kama ambao tunatoa pole kwa wale ambao wamepata majeruhi. Na sisi pia kama serikali ya mkoa na wilaya tutashirikiana kuona namna ambavyo tunawahifadhi wenzetu hao kwa staha inayostahili kwa jambo hili ambalo halikutarajiwa. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko hapa na timu yako, muone namna ambavyo mtaorganize kwa pamoja na kutushirikisha tuweze kufanya safari ya mwisho ya wenzetu katika mazingira ambayo itakuwa ni ya staha. Hatuwezi kurudisha uhai, lakini familia na wanadamu waone kwamba kuna heshima ambayo sisi kama serikali tunaona jambo hilo ni vizuri lifanyike katika hali ambayo ni ya staha na kwa kuheshimu kila mmoja kwenye imani ya familia yake. Pale wanataka kuvuka kwa imani hii, basi maandalizi yote yale tuweze kuyafanya. Kwa niwaombe sana wenzangu wa wilaya, hususan ofisi ya mkuu wa wilaya, wasaidie kwenye kuratibu jambo hili, na namna yote ya familia watakapokuwa wameshauri, bado sisi kama serikali tutachukua jukumu la kusafirisha miili ya marehemu mpaka sehemu ambayo ni ya maziko, na tutachukua hilo jukumu lote kwa pamoja kusafirisha miili na hela moja ya msingi kwenye safari ile ya mwisho. Mheshimiwa Halima Mamuya, yeye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, na kwenye chama yeye ndiye mlezi wa CCM mkoa wa Njombe, lakini tuko na katibu wa CCM wa mkoa, tuko na mwenyekiti wa CCM wa wilaya Makete, tuko na katibu wa CCM wa wilaya Makete, tuko na viongozi wetu wa jumuiya mkoa na wilaya, lakini na baadhi ya wajumbe wa kamati ya siasa, na tuna mkuu wa wilaya hapa Makete, yupo Sweda, yupo hapa mkurugenzi wa Makete, yupo mheshimiwa waziri Ndishana ambaye ni mbunge viti maalum wa mkoa, lakini yupo katibu mwenezi wa mkoa, yupo mganga DMO wetu wa Makete, tuko na kamati ya usalama hapa ya mkoa, RSO, RPC na baadhi ya maafisa wa serikali, lakini pia mlezi, tunawashukuru wanahabari kwa namna ambavyo jambo hili wamelipokea, kwa sababu ilikuwa ni jambo la dharura na kila mtu aisha nyumbani kwake, lakini kwa haraka sana wamejimobilize wakasema twende physically kwenye tukio. Tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mmekuwa sehemu muhimu ya familia ya Wananjombe. Naomba tumfikishie salamu zetu za pole kwa familia, pole kwa Chama cha Mapinduzi, na tutashirikiana kwenye hiyo safari ya mwisho ya wenzetu baada ya taratibu kuwa zimekamilika na kuwafuatilia ambao sasa ni majeruhi. Tunashukuru sana.
Leo Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka huu 2023 majira ya saa 11 jioni katika eneo la kijiji cha Ndulano katika wilaya ya Makete, gari namba T 733 BBP aina ya Toyota Hiace ikiwa inatokea Makete kuelekea Tandala upande huu wa Ikonda ikiwa na abiria 18 ndani yake ilipata ajali kwenye kona ikapinduka na kuanguka katika eneo hilo. Baada ya ajali hiyo kutokea, watu sita wamepoteza maisha. Kati ya hao watu sita, watatu ni wanaume na watatu ni wanawake. Kama nilivyosema, chanzo cha ajali ni mwendo kasi. Kwa hiyo dereva akashindwa kulimudu gari kwenye kona na kulikuwa na mteremko. Majeruhi wetu wako katika hospitali ya Ikonda na wengine wako katika hospitali ya wilaya ya Makete wakiendelea na matibabu. Asanteni sana.